Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV News, hii hapa ni Dar es Salaam, lakini hili hapa ni jimbo la Segerea ambalo lipo manispaa ya Ilala. Mbunge wake ni Bonnah Kaluwa. Hapa zinasikilizwa kero za wananchi mbalimbali wa jimbo hili la nani, eneo li Tabata Liwiti, ambapo mjumbe wa itikadi, uenezi pamoja na mafunzo kutoka Chama cha Mapinduzi Amos Makalla yupo katika ziara yake ya mkoa wa Dar es Salaam, naye akiwa ni mlezi wa mkoa huo anapita kuweza kusikiza kero za wananchi na kupata majibu, na hapa kuna majibu mengi sana yameweza kupatiwa juu ya mkutano huu, lakini kwa hisani kubwa kabisa ya PM Bet wametuwezesha sisi tupo hapa, na kubwa zaidi mshindi ameshapatikana katika ile draw yake ya Super Royal Sports ambapo gari Toyota IST imeshatoka. Nikupe mchongo mwingine, endelea kucheza pia kupitia Royal Win Plus. Cha muhimu jisajili hivi sasa kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yuko director Didi.
Kuna kituo cha afya Segerea, kuna kituo cha afya Mnyamani, kuna kituo cha afya kata ya Kiwalani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Rais, kwa sasa tuna mradi unaitwa DMDP ambao jimbo letu la Segerea tumeathirika sana na miundombinu. Miundombinu ndiyo ambayo inatuathiri sana wanasegerea. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenezi, pamoja na shukrani ambazo tunakutuma utupelekee kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba mradi huu ufanyike haraka ili wananchi wetu waweze kuepukana na matatizo. Samia oye! CCM oye! Pamoja na pongezi hizo Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini bado jimbo la Segerea tuna changamoto, na changamoto hizi tunaomba tukufikishie ili uweze kuangalia ni jinsi gani mnaweza mkazitatua kwa level ya huko juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Waziri wa Maji ambaye amefanya ziara katika jimbo la Segerea. Kwa kweli jimbo letu la Segerea lilikuwa lina hali mbaya, maji yalikuwa hayatoki, lakini kutokana na mipango ambayo ameiweka Mheshimiwa Waziri amesema kuanzia sasa maji yataanza kutoka. Lakini na hilo Mheshimiwa mgeni rasmi tunaomba uende nalo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nigeuke kabisa. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna jambo ambalo limekuwa sugu katika jimbo la Segerea, bomoa bomoa ya mtaa wa Kipunguni. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili jambo nimekuwa ninaliongelea kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 7. Vikao mbalimbali vimefanyika, mawaziri mbalimbali wamekuja mtaa wa Kipunguni, ahadi mbalimbali zimetolewa katika mtaa wa Kipunguni. Lakini mwisho tumefanya ziara na tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenezi, kwa haki kabisa tunaomba hili jambo lifike mwisho, hawa wananchi wapate haki yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo sehemu ambayo ninahitaji ya Kipunguni sasa hivi ni sehemu ambayo inatisha, hakuna wananchi wanaokaa. Baada ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha kufanya ziara na kusema kwamba atatoa pesa tarehe 1 mwezi wa 9, watu walibomoa nyumba, watu walifukuza wapangaji, watu walihama wakitegemea kwamba hizo pesa zinakuja. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, wale wananchi hakuna hata mtu mmoja ambaye amepata pesa. Na cha kusikitisha zaidi, CCM oye!
Cha kusikitisha zaidi, wananchi hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaishi kwenye matenti kwa sababu wamevunja nyumba zao. Hakuna mheshimiwa diwani anaokwenda huko, hakuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakwenda huko, hata mimi siendi huko. Ninakuomba sana mheshimiwa mgeni rasmi, beba hili jambo la wananchi wa Kipunguni ili waweze kupata haki yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hilo, tuna miradi ambayo inaendelea katika jimbo letu la Segerea. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Tunajua Tanzania nzima inamtegemea Mheshimiwa Rais, lakini pia sisi wanasegerea tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunaomba sana jimbo la Segerea limalizane na mambo ya miundombinu ya barabara. Ukizingatia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wananchi wa Ilala ndio tunaongoza mapato Tanzania nzima, lakini sisi wananchi wa Ilala ndio ambao tunapata shida kubwa ya miundombinu. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi uondoke na hilo ili uweze kutusaidia. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwashukuru watu ambao ninafanya nao kazi katika mazingira ya jimbo la Segerea. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wako hapa. Tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuandaa mikakati mbalimbali kwenye maeneo yetu. Segerea oye! CCM oye! Viongozi oye! Na mimi oye! Pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa wilaya ambaye anafanya kazi kubwa sana katika jimbo letu la Segerea. Namshukuru pia mkuu wa mkoa, lakini bila kumsahau mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ilala. Mheshimiwa mgeni rasmi, matatizo niliyokueleza ya wananchi ndio hayo ambayo nimeyasema: miundombinu, maji, lakini bila kusahau mikopo ya kina mama tunaomba irudi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu,
Mheshimiwa Mwenezi.
wasalimie, tuko kwenye mkutano wa hadhara. Wananchi hawa baadhi ya kero ni kutokana na madai ya fidia kule Kipunguni. Karibu katika mkutano wetu wa hadhara huu.
CCM oye!
Wamekusikia, umewasikia, wamepokea.
Nimewasikia Mheshimiwa Mwenezi, ni jambo hilo la Kipunguni ni kweli ninalifahamu vizuri sana na mimi mwenyewe binafsi nilishafika hapo Kipunguni kwa ajili ya kulielezea jambo hili hili na tulitoa kauli ya serikali, lakini pia Mheshimiwa mbunge Bonnah amelifuatilia mara nyingi sana, siwezi hata nikazihesabu, na amelifikisha jambo hili kwenye vikao kadhaa vya viongozi wakuu, ikiwemo kimoja ambacho amechea waziri mkuu na kingine alichea naibu waziri mkuu. Na vyote hivyo kauli ya serikali ilikuwa ni kuanza kulipa madai yao hayo, fidia hiyo mara moja. Na Mheshimiwa Mwenezi, kabla sijaenda kuhusu tunaanza lini, niwatake radhi, tumechelewa tofauti na tulivyoahidi na tofauti na tulivyomhakikishia Mheshimiwa mbunge, na hii ni kwa sababu ya dharura iliyojitokeza katika mwaka wa fedha huu uliopita. Utakumbuka Mheshimiwa Mwenezi, tulikuwa na dharura kubwa kubwa ambazo zilikuwa zinakata taifa katika vipande vipande, ikiwemo mafuriko ya kusini haya ambayo yalikata takriban mikoa miwili ikawa pembeni. Sasa kwenye ahadi ambayo tuliitoa, na leo asubuhi Mheshimiwa mbunge aliniambia nikutane na ujumbe wa viongozi wa kutoka Kipunguni, walikuwepo takriban 10 au 15, na nilionana nao wakiwa wanafuatilia jambo hili.
Na niliwapa majibu haya ya serikali kwamba baada ya kuanza sasa mwaka mpya wa fedha, tunatarajia mwezi huu mmoja utatumika kuweka sawa mifumo mipya, kuunganisha mifumo ya malipo kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa fedha. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia mwezi wa 8, mwezi unaofuata huu, tuanze hatua za kuanza kulipa wananchi wa Kipunguni. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa 8 watakutana na watu wetu na timu yetu ya Wizara ya Fedha kwa ajili ya kuanza taratibu za malipo ya hiyo fidia ambayo imeshakaa kwa muda mrefu.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.
Naomba uwaage tena kwa salamu za chama.
CCM oye! Samia oye!
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Bonnah oye!
Bonnah anakusikia.
Asante sana na Mwenezi oye!
Oye! Haya, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenezi.
Asante sana, asante sana.